Habari ndugu watazamaji wa FGA TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Sera ya Usalama wa Mtoto, na bado pia tunaendelea kuhoji maswali mbalimbali jinsi gani unavyoelewa kuhusiana na sera ya usalama wa mtoto. Hapa pia na mgeni ambaye atambulisha jina lake pamoja na kazi ambayo anaifanya. Pia tutaweza kumuuliza maswali mbalimbali kitu gani jinsi anaelewa kuhusiana na sera ya usalama wa mtoto. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa majina, force namba zangu ni J1602, Police Constable Selemani, nipo kitengo cha dawati la jinsia na watoto mkoa wa Morogoro.
Nashukuru sana, karibu sana. Je, hapa tutakwenda kuzungumzia kidogo kuhusiana na swala la adhabu. Je, kitu gani unaelewa kuhusu adhabu?
Adhabu ina maana nyingi, lakini maana kubwa ambayo naifahamu kuhusu adhabu ni ile hali ya kumtreat au kumwadhibu mtu au jamii kutokana na kosa ambalo wamelifanya kwa namna yoyote ile, aidha kwa namna ya ubaya. Kwa hiyo unaweza kumwadhibu mtu kutokana na ile hali ya kukosea, kwa hiyo unaweza kumpa adhabu ya aina yoyote ile. Ndio.
Asante sana. Kuna aina nyingi za adhabu. Je, aina gani ambazo wewe unazielewa za adhabu?
Kuna adhabu ambazo mimi nazozifahamu. Kuna adhabu ya kumchapa mtu. Kuna adhabu za aina nyingi. Kuna adhabu ya mtu kumchapa kimwili, yani tunasema kuna adhabu ya kimwili, kuna adhabu ya kisaikolojia, kuna adhabu ya kiuchumi. Zote hizi ni aina za adhabu. Kwa hiyo adhabu ya kwa mfano labda ya kimwili ndio ile adhabu ambayo huwa tunaiona kwa mara nyingi na kwenye jamii yetu. Adhabu ya kimwili ni ile ambayo unaweza ukamwadhibu mtu, mtoto au mtu mzima, kwa sababu adhabu hizi zipo za aina nyingi. Unaweza ukamwadhibu mtoto au unaweza ukamwadhibu, wengine wanaadhibu mpaka wake zao kwenye familia kwa kuwapiga na kuwafanyia vitu ambavyo si stahiki kwa binadamu kufanyiwa. Hiyo ni moja kati ya aina ya adhabu. Lakini kuna adhabu ya kihisia kwamba mtu unamharibu kisaikolojia kutokana na labda na afya yake, kutokana na vitu anavyovipitia kwenye maisha yake. Kwa mfano labda unaweza kukuta mtu labda ni ana tatizo la kingozi, tunasema albino. Kuna watu wengine wanafanyia watu ukatili wa kihisia kutokana na vile ambavyo alivyo. Tunaona kama si mtu sahihi kwenye jamii yetu, kwa hiyo anakuwa na nyanyapaa. Kuna wengine ambao ni vilema na nini, kwa hiyo unakuta wanakutwa na vitu kama hivyo. Hizo ni moja kati ya adhabu mtu ambaye anaweza akazichukua na kumwadhibu mtu kutokana na hisia, kutokana sasa na jinsia au hisia ambayo yeye anaikuta kwenye maisha yake. Yeah, ni hivyo.
Asante sana. Kama sera ya usalama mtoto inavyosema kwamba wanatamani sana watu waweze kuacha adhabu ya kiboko. Je, wewe unaamini kwamba mtoto anaweza akaelimishwa bila kupitia kiboko?
Tukisema kwa moja kwa moja kwamba mtoto asiadhibiwe, siwezi kukubali kwa asilimia zote kusema kwamba mtoto asiadhibiwe. Hapana. Tukisema mtoto asiadhibiwe, maana yake tutakuwa tunatengeneza kizazi kigumu sana cha mbeleni, kizazi ambacho kitakuwa tunasema legelege. Viboko si vibaya, japokuwa watu huwa wanavitumia vibaya. Kila kitu kina faida yake na hasara yake. Ukitumia viboko kwenye kumuelimisha mtoto kwa kumchapa kwa kawaida pasipo kupitiliza kiwango, hatuwezi kusema kwamba ni kitu kibaya. Lakini kuna watu wanatumia hivyo viboko kumchapa kijana kwa kupitiliza. Yaani mtu anamchapa to the maximum kwamba mpaka anafikia hatua ya kumtoa damu na kumuumiza kabisa kwa kiasi kikubwa, kumvimbisha na nini. Hapa tunasema sasa amepita kadri ile ya uwezo wake wa kumwadhibu mtu. Tunamwadhibu mtu kutokana na tatizo, lakini sasa tunatumia njia gani? Njia kama ni kumchapa, basi tumchape kuliko kule kutokupitiliza, yaani kunakuwa kumezidi zaidi ya pale, ile inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kuna zile njia ambazo unaweza kutumia aidha kwa viboko labda viwili vitatu, lakini mimi ni njia ambayo naweza kuiamini kwamba tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kulelea watoto wetu, ni tutumie muda mwingi sana kuwaeleza uhalisia wa maisha ulivyo. Sisi tumekuwa na wazazi wetu walikuwa wanatuambia uhalisia. Kuchapwa kupo, lakini anakuambia ule ukweli kwamba ukifanya kitu fulani, outcome ya kitu fulani kitakuwa ni kitu fulani. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia unavyokuwa unakuwa na aware na kile kitu, okay, kumbe ninapofanya kitu fulani baadaye kitatokea kitu fulani.
Lakini unapofikia hatua ya kumchapa tu pasipo kumwelekeza, haumjengi zaidi zaidi na zaidi, unakumfanya anakuwa nunda zaidi ya pale, anaendelea kuwa, yani tutasema anaendelea kuwa katili katili wa kupitiliza, kwa maana sasa anaona hakuna adhabu nyingine kubwa zaidi ya kumchapa. Kila siku unapomchapa haumjengi zaidi zaidi, unamfanya anakuwa ni mtu ambaye anawaza okay, mi kumbe nikifanya chochote nitapigwa, then afu itaisha, itakuwa haina maana kwake, haimjengi. Mchape, mwadhibu, lakini mwambie kwa nini umemwadhibu. Bwana, nimekuchapa kwa sababu ya kitu fulani na sitaki ufanye kitu fulani, nataka ufanye kitu fulani. Atakuelewa kwa namna moja au nyingine. Na pia wazazi ambao wanalea watoto wasichoke kuwaambia au kuwasisitiza watoto wao kuhusu, kama akikosea asichoke kumwambia, kwa sababu kwenye ile lengo la kumwambia ndiyo lengo la kumjenga zaidi kila siku, kuliko kumfanya kila siku wewe unamchapa tu unamchapa, anakuwa hahofii kile kitu kikifanya, ila atakuwa anahofiwa kuchapwa. Sasa unakuwa haumjengi. Kesho na kesho kutwa atalazimika kufanya kitu kingine zaidi, atasema okay, kumbe issue nzima ni kuchapwa tu, basi sio issue kwangu, basi okay, nitajua jinsi gani ya kuovercome kuchapwa, lakini jambo hili nitalifanya. Lakini ukimwelezea mtu au mtoto uhalisia wa jambo lile analolifanya, nini kitakachokuja kutokea, ni inakuwa kwa kiasi kikubwa imemjenga zaidi kuliko kumchapa kwa kila siku. Kwa ni hivyo.
Asante sana. Natumai ndugu watazamaji mmeweza kusikia mengi kuhusiana na adhabu hasa hasa ya kiboko. Najua wengi mmejifunza, mmeweza kumsikia mgeni wetu akizungumza kwamba kiboko mtoto apewe, lakini ni kidogo sana, sio unamwadhibu mpaka kupitiliza, ila unamwadhibu kidogo mno. Asante sana, tunashukuru. Wapenzi watazamaji wa FGA TV, bado tupo hapa viwanja vya Tumbaku. Mengi tuendelea kujifunza mengi sana kuhusiana na usalama wa mtoto, vitu gani viweze kufanyika ili iweze kumjenga mtoto, ila sio kumpa adhabu wala kumdhalilisha. Asante sana, mlikuwa na mimi mtangazaji wenu pendwa kabisa Esther Jingu. Karibuni sana.